Kwa jina anaitwa Havijawa Omari Teba, ni mwenyekiti wa UMARIKIDA mkoa wa Dar es Salaam. Mbele yenu mnaotuona kwa siku ya leo ni viongozi wa Mama Lishe mkoa wa Dar es Salaam, ukipenda utuite UMARIKIDA. UMARIKIDA ni chama cha Mama Lishe mkoa wa Dar es Salaam. Tumeita waandishi wa habari kwa sababu tumekuja kwa ajili ya kumshukuru Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, mama mwenye upendo, mama aliyetuheshimisha sana Mama Lishe. Kwa nini nasema mama ametuheshimisha? Mama ametuheshimisha kwa sababu amesema tutumie nishati safi, tuachane na habari za kutumia mkaa, tuachane na habari za kutumia kuni. Mama Lishe naweza nikasema ndio waathirika wakubwa wa kutumia kuni na kutumia mkaa. Hivyo basi tumeita waandishi wa habari kama viongozi kumshukuru Mama Samia. Asante sana mama, kokote ulipo, kwa upendo wako uliojitolea kutusaidia na sisi kama umoja wa Mama Lishe mkoa wa Dar es Salaam, hasa tunayekuunga wewe Mheshimiwa Rais, tunasema tumeanza kazi ya ubalozi, tumeanza kazi ya ubalozi kupinga mkaa usitumike na wala kuni zisitumike, bali tutumie nishati safi ambayo umeyasema tuitumie. Hivyo basi tuko hapa kama viongozi wa Mama Lishe tukisema kwamba sisi ndio mabalozi wa kwanza kumuunga Mama Samia mkono, kwamba Mama Lishe yoyote unayetusikiliza na mama uliyeko nyumbani kutumia nishati safi kabisa. Mama Samia oye! Asante sana Mama Samia, tunakushukuru sana mkuu wetu wa wilaya Halima Bulembo kwa kutugawia gesi Kigamboni. Sasa hivi kila mama lishe unayemsikia, kila mama lishe unayemuona anatumia nishati safi. Tunakushukuru sana, umetutua kuni ukishirikiana na Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Kwa jina langu naitwa Consolata John Mwamsongo. Pia mimi ni kiongozi wa UMARIKIDA, ni mama lishe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nashukuru sana kwa ajili ya nishati ambayo mama ametuletea. Mama ametuheshimisha, ametupa nishati mbadala. Sasa hivi sisi kama mama lishe kweli tupo huru. Kwa mara ya kwanza tulikuwa tunateseka na kuni, tunakohoa, vifua vinauma. Tukifanya kazi baada ya wiki mbili utakuta umebanwa na mafua, mapafu. Wengi mama lishe tunaowafahamu sisi wameathirika sana. Wengine mapafu yameharibika, wengine vifua pia vimeharibika. Ni wengi wenzetu. Hata sisi tulikuwa tunasema na sisi ni lini tutapumzika, lakini kupitia Mama Samia Suluhu rais wetu, mama anayependa maendeleo, mama mwenye huruma, amesimama kwa ajili ya wanawake kututetea. Asante sana mama, asante sana kwa ajili ya gesi tumepokea, na sisi ni mabalozi wako wa kwanza, na tutahakikisha kila mama tunamfikia na kumwambia haya maneno. Asante sana Mama Samia.